Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini nyoka huwa anatoa ulimi wake nje kila mara? Wacha nikufahamishe. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinamfanya nyoka atoe ulimi wake nje kila baada ya sekunde chache, lakini sababu kuu ni moja ambayo ni kwa ajili ya kunusa. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi, yani kivipi nyoka atumie ulimi wake kunusa? Kwanza, nafikiri unakubaliana na mimi kwamba ukimwangalia nyoka kila baada ya sekunde chache hutoa ulimi wake nje na kurudisha ndani. Sababu kuu ni hii, iko hivi: nyoka wana uwezo wa kukusanya chembechembe za harufu kupitia ulimi tu na sio pua kama ilivyo kwa wanyama wengine. Kisha huzipeleka chembechembe hizo kwenye ogani maalum ya harufu iliyo ndani ya kinywa chake. Ogani hiyo kitaalamu inaitwa vomeronasal gland. Tezi hii iko ndani ya kinywa chake upande wa juu kidogo. Hivyo basi, nyoka anapotoa ulimi wake nje na kurudisha ndani, hugusisha ulimi wake kwenye tezi hii maalum, na tezi hii hufanya kazi ya kutafsiri harufu kwa kupeleka taarifa moja kwa moja kwenye ubongo. Ijapokuwa kuna sababu nyingi sana zinazomfanya nyoka kutoa ulimi wake nje, lakini hii ni moja kati ya sababu kuu ambazo zinamfanya nyoka kutoa ulimi wake nje kila mara. Natumaini utakuwa umejifunza kitu leo. Bana, kwa leo nafikiri tuishie hapa, sina mengi ya ziada. Usisahau kunifollow ili twende sawa.